Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na asante sana kwa kuendelea kutuchagua alasiri ya leo. Nikukumbushe tu kuwa unaweza kuendelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii huko Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama X, Azam TV TZ, UTV TZ, Azam TV Burudani, Azam TV Sports, kote huko unaweza kutupata. Leo hapa studioni maalum kabisa tunaenda kupata elimu kuhusu ujenzi, na tunao hapa wapimaji ardhi waandamizi kabisa, na yote ni kwa ajili ya kufahamu kile ambacho tunatakiwa kukifanya katika jamii. Tunajenga, lakini mara nyingi tunajenga bila kutumia wataalamu ambao wanahusika zaidi katika kazi ambazo zinafanyika. Unachukua tu fundi yoyote mtaani, ili mradi eneo lako liko sawa, basi unaenda kufanya kazi. Wapo wataalamu ambao hizo ndio kazi zao na zinatakiwa kufanywa kiutaalamu zaidi. Hapa studioni tunaye mjumbe wa Baraza la Wapima Ardhi nchini IST na ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Ardhi, Daktari Elifuraha Saliha. Karibu sana daktari.
Nashukuru sana.
Lakini pia tunaye mpima ardhi mwandamizi Matontu Luther. Luther, karibu sana.
Nakushukuru sana Balkis.
Habari za IST?
Nzuri kabisa.
IST sio ile kaka.
Sio ile ya gari
IST ni chama cha wapima ardhi hapa nchini. Labda utuambie kidogo kuhusiana na chama cha wapima ardhi.
Matonto.
Asante sana. Chama cha Wapima Ardhi ni chama kinachohusisha taaluma ya upimaji na ramani, ikihusisha wapimaji wa kada ya zamani tulikuwa tunaita land surveying, lakini siku hizi tunaita geomatics, lakini pia inahusisha wataalamu ambao wapo kwenye shahada na wale wasiokuwa kwenye shahada, kwa maana kwamba wale wapo kwenye level ya diploma na wale ambao kwenye maeneo ya kuandaa ramani za upimaji.
Okay. Okay. Sawa.
Kwa hiyo ni chama ambacho kama vyama vingine vya kitaaluma, kwa hiyo imekuwa ikifanya kazi ya kutetea maslahi ya wanataaluma wa upimaji, lakini pia na kuboresha kazi zao pale inapobidi.
Ndio.
Imekuwa ikitoa elimu sehemu mbalimbali, lakini pia imekuwa ikifanya vikao vyake vya mwaka. Kila mwaka tunakuwa na vikao vya mwaka. Kwa mfano kwa mwaka huu tutakuwa na kikao.
Tutafika huko kwenye kikao cha mwaka.
Asante sana Balkis. Asante sana.
Dr. Saliha, ni nini hasa ambacho huwa mnakifanya kwenye kupima ardhi? Au labda utuambie kwa nini mnapima ardhi?
Asante Balkis, ni kwamba kama surveyor sio kupima tu ardhi, kwa sababu kuna ile tunasema ni misconception ambayo inatokea kwenye tasnia yetu ya upimaji ardhi.
Ndio.
Wapimaji ardhi sio kwamba wanapima tu vile viwanja kujua ukubwa wa kiwanja kwa ajili ya kumilikishwa. Hapana.
Okay.
Wapimaji ardhi wana kazi nyingi. Kuna kazi za upimaji kwenye migodi, kwamba ni sehemu gani ambako kuna zile reserves kama makinikia. Hizo huwaga tunajua jinsi gani ambavyo tunapima, sisi tunaelekeza kwamba ni wapi pa kuchimba. Kuna sehemu kama ujenzi wa barabara, bila surveyor hakuna barabara yoyote inaweza ikajengwa katika kiwango kile ambacho kinahitajika.
Ndio.
Labda iwe kwamba ni hizi barabara za vijijini tu za kusukuma tu iende. Kuna hii kama ujenzi wa reli kupita kwenye zile tunnels, zile underground, ni lazima surveyors wapite kwanza, waonyeshe ni wapi ambayo inapita na kupata ile level ya treni inakopita. Ujenzi wote wa nyumba yoyote ile unaanza na kitu kinachoitwa topographic survey. Yaani kuweza kujua ule uwanja ambako unajenga, mwinuko, mteremko wake na kila kitu, na kwamba utachimbaje ule msingi kutoka pale kwenye ule mwinuko kushuka chini.
Dokta, hivi ile topographic survey tuliyosoma kwenye geography shule ndio hii ambayo nyinyi mnaitumia kwenye hizi kazi?
Hiyo ndio hiyo ambayo tunaitumia, lakini sasa inategemea na utaalamu wa jinsi gani wa kuifanya. Ndio hiyo hiyo ambayo tunai.
Okay.
Sawa. Na kutokufuata sasa utaratibu huo
Yaani kutokuwa na mpima ardhi alafu nikaenda kujenga chochote.
kutasababisha nini?
Sasa kuna jambo lingine ambalo sikulimalizia. Ndio. Ujenzi wowote wa nyumba ukishamalizika, sasa sio hizi nyumba ndogo, ni hizi nyumba ndefu. Kuna kitu kinachoitwa monitoring plan.
Ya ile scheme yote. Kazi yote kishakuwa designed ikamalizika, ni lazima lile jengo lifuatiliwe, au madaraja makubwa lazima yafuatiliwe kila wakati, yaangaliwe kwamba yameshaanza, tunasema ni ku deform kutoka kwenye ule msimamo wake lilokuwa nalo lilotengenezwa nalo awali, kwamba kutokana na magari yanavyopita au kutokana na watu wanavyoishi kwenye lile jengo, lile jengo linaweza likatoka kwenye ule msimamo wake likaanza kulala. Sasa kitu kama hicho kinatakiwa kifuatiliwe. Kwenye nchi zilizoendelea ni kitu ambacho ni mojawapo kwamba ukishamaliza ujenzi wa nyumba ni lazima ile monitoring plan iwekwe, kwa sababu bila kuwekwa itasababisha kwamba watu wanaendelea kutumia ile jengo lakini lina deteriorate. Muda unaenda, muda unaenda, watu wanashangaa jengo limeanguka. Sasa katika kufanya vile, watu wengine wanaweza kufanya, kuna vifaa vingi tu ambavyo vinatumika. Kuna viko vifaa vya kawaida mnavyoviona kwenye upimaji wa barabara vile, tunaziita total station. Unaweza ukainstall pembeni ukawa unapima lile jengo. Au mtu mwingine anaweza katumia kitu fulani kinachoitwa ni tilt meters. Tilt meters ni kwamba zinawekwa juu kabisa kwenye lile jengo. Alafu inakuwa imewekwa kwenye engo fulani ya ile jengo ambayo inakuta kwamba wakati jengo limesimama linakuwa inasoma degree 0.
Ndio.
Likianza kuanza kucheza sasa jengo linaanza kuanguka. Au linataka kuanza kuporomoka, ni kwamba utaanza kuona ile tilt meter imeanza kupinda. Katika kupinda kwake kukoje, ni kwamba kuna degree ambayo tunaweza tukairuhusu jengo kulala. Hilo lisilete madhara.
Kwenye hizi picha ambazo zinapita hapa, endapo hicho unachokizungumzia kipo, utatuambia labda ni picha gani ili tuweze kuelewa
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kuelewa zaidi.
vizuri zaidi.
Sawa kabisa.
Sawa.
Sasa kama hiyo unavyoona, kama ile hiyo picha inayopita hapo, utaona kwamba kuna kifaa kiko pale chini ambacho kina rangi kama ya kijani, unaikiona pale.
Ndio.
Alafu na vile virangi nyekundu.
Ndio.
Yule ni kwamba lile ni jengo unavyoliona lile, alafu kile kifaa ndio ile total station inapima katika kila engo. Sasa inapima ni repetitive. Inapima endelevu.
Endelevu, inajirudia.
Kwa hiyo inatakiwa ikae pale kwa muda wote. Ili jengo kama lina tilt kidogo tu, umeshaliona na kuweza kutoa taarifa kwamba jamani, hili jengo msiingie tena.
Subiri kwanza daktari. Hapa unajua tunaongea na Mtanzania wa kawaida kabisa ambaye hajui survey. Picha ambayo inafuata pengine ndo kifaa ambacho nakizungumzia.
Ndio hii hapa.
Picha ambayo hii picha hii, sio hii, ile iliyopita.
Sio hii, sio hii, ile ya mwanzo aliyotoka. Ndio.
Sasa kifaa kile ambacho mnakiweka kwenye jengo, kwenye ujenzi wa majengo marefu ni lazima kiwepo.
Ile ni lazima kiwepo, inategemea na nchi, sera za nchi.
Ndio.
Okay.
Ni kama haitafuata, lakini inatakiwa ni lazima iwepo. Ndio hiyo tunasema ni monitoring plan.
Okay.
Sio kwenye jengo tu, hata kwenye mabwawa haya ya umeme haya ya kuzalisha maji. Kwa sababu maji yanakuwa na ile nguvu, yanaweza kavunja ile embankment.
Oh, yeah.
Kwa hiyo ile ni lazima iwekwe pale kama scheme baada ya ujenzi.
Okay.
Kwamba inatakiwa imonitor ile mpaka, yani for the lifetime. Sasa mara nyingi watu wengi wanadharau. Sasa mpaka madhara yanavyotokea.
Okay.
Ndio kama jinsi tunavyo sisi tuna monitor sio majengo tu, tuna monitor pia mpaka na milima ambayo inatoa volcano.
Okay.
Tunaweza ku monitor kabla volcano, kwa sababu volcano kabla haijatoka ni lazima inakuwa na msukumo. Ule msukumo wakati unatoka, ina maana utasababisha zile sensor zetu tulizoziweka sasa zinaonyesha kabisa kwamba ina swell. Kwa sisi tunatoa nani, tunatoa warning kwa watu kwamba jamani, kijijini hichi kijiji ondokeni ile eneo, volcano itatoka saa yote ile. Na hichi kitu tunakifanya kwenye mlima unaitwa Ol Doinyo Lengai, Arusha.
Okay.
Mpaka sasa hivi kama chuo tunafanya na tunashirikiana na nchi ambazo na zenyewe zinafanya mambo yetu ya geoscience, mambo ya
Kwa hiyo kifaa hiki mmekiweka kule Ol Doinyo Lengai.
sio kimoja tu, sababu ile ni mlima mkubwa, tumezungusha vifaa zaidi ya 8 vimezunguka ule mlima Ol Doinyo Lengai. Ndio tumeviweka vile vifaa.
Okay. Na kama kuna chochote ambacho kitatokea mnapata.
Tunapata taarifa kwa sababu tumeunganisha kwenye mfumo wa mtandao. Tunashukuru sana Vodacom wametusaidia kwa ajili ya kutuwekea mtandao. Kwa hiyo maana kwenye simu tu ukiandika tu kwamba tuna website yetu inaitwa TZ Volcano. Kwa hiyo ukiandika tu unaiona TZ Volcano na unaona zile fluctuation za zile nani zinavyokuja, zile signals zinavyokuja.
Okay.
Sawa sawa.
Na ni kitu
Upi sasa ufuatiliaji wenu kwenye miji mikubwa kama Kariakoo?
Kabla ya kufika Kariakoo Mponda, Ametupa mfano wa Oldonyo Lengai.
Ndio.
Pengine Luther unaweza ukatuambia hapa Tanzania tuna sehemu ambayo tuna majengo marefu.
Yeah.
Kuna majengo ambayo pengine mmeyawekea kifaa hiki?
Kwa Tanzania hapana, bado hatujafika kuanza kuwekea majengo hayo.
Okay.
Ila tuna kama sisi ni wanataaluma tunafanya kampeni ya kufundisha watu kwamba kuna vifaa.
Okay.
Actually daktari ni kuelimisha.
Kuelimisha.
Daktari amezungumza vizuri sana kuhusu kifaa cha survey kilichowekwa pale. Lakini kuna vifaa ambavyo sasa hivi ni vya kisasa zaidi. Tunaita ni laser scanning. Ile laser scanning inapofanya kazi, mnaweza mkajenga jengo leo likakamilika. Limejenga leo limekamilika. Kwa hiyo mnachokifanya, mnatumia ile laser scanning technology. Mna limodel lile jengo. Mkisha model lile jengo mtalipata katika usahihi wa milimita. Mkisha limodel hivyo, mtakaa baada ya miaka kama ni mitatu, mtarudi tena, mtatumia ile laser scanning technology. Nachofanya yeye inatuma ile miale inalimodo lile jengo. Kwa hiyo baada ya hapo mnaanza sasa kuanalyze kwamba bana ni sehemu gani imefaje, imedeform kutokana labda na matetemeko ya ardhi, movement, underground movements na vitu kama hivyo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu hiyo kwamba kuna vifaa vya laser scanning technology, tunaweza tukafanya monitoring ya majengo yetu pamoja na mabwawa kama daktari alivyozungumza.
Okay.
Lakini pia tunatumia hata kwenye yale maeneo ambayo ya zile tunnels zile. Unajua zile tunnel kuna kipindi pia zinakuwa na zile underground movements. Kwa hiyo mnaweza mkafanya scanning kwa kipindi fulani, mkaondoka, baada ya miaka miwili mitatu mkarudi mkafanya scanning, mkafanya comparison ya ile model mliokuwa nayo kipindi cha kwanza na ile ambayo mmeipata baada ya miaka miwili mitatu.
Rudi tena.
Mna compare, mnaangalia kama kuna movement yoyote.
Na hiki ambacho tunakiona hapa kwenye picha pengine ni chini ya daraja hapa. Hili ni daraja inaonekana ambayo liko katikati ya bahari au ziwa, either of the two. Lakini kile ambacho kimewekwa pale ni nini?
Kile ni tiltmeter.
Okay.
Wakati gari linapita kwenye daraja lolote lile, huwaga kuna amount ya kubako, kwa Kiswahili nashindwa kueleza. Yaani linaruhusiwa kubonyea kwa kiasi fulani.
Okay.
Na gari likishapita inarudi katika hali yake. Na wakati inapita pia zile nguzo, kutokana na jinsi gari ilivyo au jinsi kule chini ya ardhi kulivyotengenezwa, nguzo ile inaweza ikacheza.
Okay.
Ikicheza inatakiwa icheze kwa kiasi fulani, isizidi. Ikizidi, maana imezidi, gari lingine likipita na lingine likipita, daraja limeshaanguka.
Inaanguka.
Sasa kumonita ile isije ikaanguka, sasa tunaweka zile tilt meter. Hii imewekwa tilt meter kwa sababu ni kwenye bahari, kwa hiyo kunakosekana mahali pa kusimama ili watu waweze kuweza kusoma kwa kutumia ile total station. Lakini ukiweka tilt meter ina maana inakusaidia kumonitor. Na sasa hivi kuna tilt meter ambazo wewe unakuwa tu nyumbani inakutumia taarifa tu kwamba kwa sasa hivi ni nataka kuanguka.
Taarifa.
Unaona kama hapo hiyo total station imewekwa pale.
Ndio.
Okay.
Hiyo ni tunnel, kama tuseme kama train inapita kwenye hizi tunnels.
Ndio.
Sawa?
Handaki.
Kwenye ile handaki sasa. Sasa zile ni zimewekwa zile kama tunasema ni boards fulani ambazo zinawekwa kwenye ile handaki ambazo inatakiwa ukisoma leo, nikija kesho nisome kitu ambacho kinafanana na kile kile nilichokisoma jana.
Sawa sawa.
Ukiwa kuna imesogea kidogo, ujue kabisa kwamba isogee kwa kile kiwango ambacho tumekiruhusu sisi. Ikizidi hapo, inabidi treni isipite tena, kwa sababu wakati wote ule ile nani itaanguka.
Sasa teknolojia tunazo, wataalamu tunao. Swali ni kila mtu anaweza akajiuliza swali hili katika jamii. Tuna teknolojia, tuna wataalamu. Chuo cha Ardhi kimetoa wataalamu wengi.
Sana tena.
Chama cha wapima ardhi wako wengi kaka.
Hakika.
Wakifanya mkutano wao wa mwaka wanajaza kumbi
Kabisa, Genesis ile na
Sasa kwa nini tunaona majengo yanaanguka hapa? Tunaona madaraja yanaanguka kipindi cha mvua, kuna maeneo ambayo tunashindwa kabisa, mikoa inashindwa kuungana kwa sababu ya kuanguka kwa hayo madaraja. Yani labda niweke hili swali kwa ujumla, mpaka sisi ambao sio wataalamu tunafeli wapi?
Labda mimi nilisemee hili. Kuna uelewa wa wale viongozi ambao wanasimamia yale majengo.
Okay.
Mimi nimekuwa nikifundisha somo hili kwa miaka mingi, nimeanzia nje ya nchi mpaka hapa niko hapa nchini.
Ndio.
Kuna wakati wanafunzi wanakuja na zile idea kwa ajili ya kufanya tu bure kwenye jengo fulani. Na tunaenda tunaomba hata kwenye madaraja, daraja la Nyerere kule kuelekea Kigamboni, tumeenda na ile daraja la hapa Ubungo, wanafunzi wanakuja wanataka kuinstall pale kutokana na ile pesa yao wanapata tu ile ya research ili waweze kulimonitor.
Ndio.
Akija mwanafunzi mwingine miaka mingine ataendelea kulimonitor. Lakini ule uongozi unakataa, unakuwa kama ni kitu ambacho wanaona kama vile tunataka tuharibie daraja lao. Kwa hiyo
Subiri kwanza daktari. Kwa hiyo pale Mwalimu Nyerere hakuna hivi vifaa.
Mwalimu Nyerere hakuna, hata hapo Ubungo hakuna, tuliomba hakuna, wala ili jengo refu hapa la NCCF PPF hakuna.
Tanzanite
Tulituma pale wanafunzi wetu walienda kwenda kuomba ruhusa, sababu sisi, mimi kama mwalimu siwezi kwenda, mwanafunzi ndo anatakiwa aende akaombe ruhusa.
Ndio.
Kwa hiyo anaenda pale anaomba ruhusa, wale wanamsikiliza.
Labda mnawaandikia kibali kutoka chuoni?
Chuo mwanafunzi akitaka kufanya research anaandikiwa ile barua sehemu ambayo anaenda kwa ajili ya kutambulishwa.
Sawa sawa.
Alafu anaenda kuwaomba. Wale watafikiria, watamwambia bana sisi hapana. Kwa hiyo kama Mwalimu Nyerere tulishaenda mara mbili, wamerudishwa. Kwa hiyo ni ule uelewa wa nchi. Mimi nimefanya hivyo kwa sababu nilivyokuwa kwenye nchi za watu, nimesoma Marekani PhD yangu. Vitu kama hivi vinafanya, hakuna jengo hata moja ambalo linaweza likaachwa. Ni lazima wahakikishe wanalimonitor. Sasa mimi nikuja na ile teknolojia nikaja nayo hapa, ndo nikawa ni somo langu nalifundisha pale chuoni. Lakini sasa wanafunzi wanatoka kule wanataka kufanya kile kitu, lakini uelewa wa wale wasimamizi inakuwa ni ngumu. Nakumbuka tu nadhani mwaka 2012 kuna mwanafunzi wangu ambaye nilimtuma aende kwenye bwawa la Kidatu.
Ndio.
Alienda aliwaelimisha, wakajikuta wale makabrasha kumbe wanayo wale watu.
Ndio.
Wakayatoa, ndio wakaona kumbe kile kitu ni cha muhimu, wakaruhusu sasa.
Ifanye.
Ikafanyika. Kwa hiyo Kidatu tumefanya kama mara 7 mara 8.
Okay.
Kwa hiyo ni uelewa tu wa wale watu ambao wanaongoza na hizo taasisi.
Sawa, na kipindi chote hicho ambacho mmekuwa mkifanya mara kadhaa hivyo, kuna matokeo yoyote mmekuwa mkiyagundua na yalikuwa negative ama positive?
Kama Kidatu hiyo ndio naweza kuliongelea.
Ndio.
Tuliangalia kabisa kwamba liko, tunasema ni within uncertainty, kwamba halijabako sana kwa sababu maji yanakuja na push. Kwa hiyo mara nyingi tunachoweza kukitoa sisi ni lile andiko.
Aha.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ile mwanafunzi anaandika lile andiko ya kwamba Kidatu inabako kiasi gani, lakini haijafikia ile kiwango cha kuanguka.
Sawa sawa.
Ikifikia tu sisi tunawapa taarifa, lakini sasa ni kwamba ni ile sasa kuwaomba sasa. Kwa hiyo kama mwaka huu wanafanya research, wapate funds wale wanafunzi waende tena wakaombe, jamani tunaweza tukafanya tena mwaka huu tukaendeleza na ile data za zamani. Wakikataa wanarudi wanafunzi, wakikubali tunafanya.
Luther, teknolojia tunayo, wataalamu tunao, utayari hakuna. Ninyi ndio chama cha wapima ardhi. Mnalibebaje hili? Maana hii elimu kama sehemu hizi ambazo daktari amezisema na wanakataa haya yafanyike, vipi kwa mimi Mtanzania wa kawaida tu nitakubali ifanyike kwenye nyumba yangu?
Labda
Kwanza nitaona kuna haja gani.
Kuna haja gani?
sawa. Sasa mimi nilikuwa nafikiria tofauti kidogo. Naona kama tulianzia juu bila kufikiria kule chini.
Okay.
Kwa sababu tunasema kwamba jengo tulifanyia monitoring. Lakini je, ile jengo ambalo tulifanyia monitoring wakati tunafanya ule maandalizi ya ujenzi, tunaanza mwanzoni, tulifuata zile taratibu za kulijenga? Kwa hiyo tungefikiria kwanza, tuanze kwanza, tunaanza kulijenga jengo, taratibu ni zipi?
Ndio.
Ili kama tunasema tajenga gorofa, tunanyanyua gorofa zinaenda gorofa 20 30 juu. Ziko wima, zimejenga katika vipimo sahihi.
Ndio.
Alafu sasa baada ya hapo ndio tuanze kufanya monitoring sasa, kama anavyozungumza daktari.
Kwa hivyo unachokimaanisha Luther, kama nimekuelewa vizuri, pengine kuna viwango ambavyo havijafikiwa kwenye ujenzi wa jengo ndio ambavyo vinapelekea hata kusita kufanyiwa assessment jengo hilo.
Hiyo inawezekana ikawa ipo, lakini mimi nitaka niseme kwanza, kwa sababu sisi pia kabla ya monitoring tunahusika kwanza na maandalizi ya ule ujenzi.
Ndio.
Okay.
Labda nianzie hapo.
Okay.
Tunapoanza kufanya ujenzi au unaposema kwamba huu mchakato wa ujenzi umegawanyika katika awamu, katika maeneo kama matatu naweza kusema. Kabla ya ujenzi kuna kipindi ambacho tunaandaa michoro ya usanifu. Lakini michoro ya usanifu hii inayoandaliwa itahusisha kada za wataalamu tofauti. Anakuwepo architect ambaye utakuwa mbeba dhamana wa mradi au anakuwa ni project manager, anakuwepo structural engineer Anakuwepo quantity surveyor, kama mnazungumza quantity surveyor, lakini pia anakuwepo surveyors, ndio sisi.
Okay.
Sasa architect yeye kazi yake ni kuandaa ule muonekano wa lile jengo. Atatoa picha, bana, jengo langu nataka liwe hivi. Kwa hiyo unapoona jengo kwa mara ya kwanza, hiyo ni thinking ya architect kwamba jengo nataka liwe hivi. Anatoa hiyo model yake. Structural engineer anachokifanya, atafanya calculations za zile nondo na kila kitu kwa kufuata michoro ya architect.
Sawa sawa.
Sasa quantity surveyor atafanya kudadavua na kuja na gharama za mradi wa ile jengo au ule mradi.
Sawa sawa.
Surveyors atachokifanya yeye ni ku make sure kwamba lile jengo litajengwa kwa mujibu wa vipimo vilivyotolewa katika ramani ya architect. Kwa sasa tunapoanzia hapo, tukifuata hivi vitu vyote, michoro imekamilika, tunaenda kwenye awamu ya utekelezaji. Katika kutekeleza mradi tutakuwa na sehemu mbili, kutakuwa kuna contractor na upande wa pili kutakuwa na consultant. Contractor kazi yake ni kutekeleza ule mradi, ndio mjenzi. Consultant atakuwa na team ya wale kama niliwataja kwenye awamu ya kwanza. Kutakuwa kuna architect, structural engineer, quantity surveyor na sisi masurveyor.
Yeah.
Kwa kila mtu ata play role yake. Sasa nisiguse kwenye taaluma za watu wengine, nijikite kwa sisi masurveyor.
Ndio.
Kwa ufupi sana, tayari tuko nje ya muda. Somo ni zuri lakini tayari muda
Sana.
Sawa.
umetuishia.
Sasa sisi masurveyor tunafanyaje? Sisi masurveyor ni kwamba tutachokifanya, tutahakikisha kwamba jengo linajengwa katika vipimo sahihi kwa maana ya mlalo na wima, au horizontal na vertical alignment, kwa maana ya mlalo na wima, kwa maana kwamba jengo tuta make sure kwanza kuanzia pale chini mnaanza kuset ile jengo, mtaliseti, mtaenda nalo hata kama ni ghorofa 20 zitaenda zimesimama wima. Madhara ya jengo kutokuwa wima na likakutana na changamoto kama madhara ya jengo kutokuwa wima, maana yake nini? Maana yake ni kama itaenda kutengeneza kama kilema juu. Kama na tilt hivi. Sasa likitilt, madhara sasa ya hiki kitu ambacho tunakimbilia kusema kwamba tunafanya monitoring. Kwamba ikitokea sasa hata kabla kufanya monitoring, likitilt ikitokea underground movement zozote baada ya muda fulani, chance ya kuanguka ni kubwa sana.
Inaanguka. Sawa sawa. Tumezungumza mengi, ni mazuri, bila shaka enda kutoa ujumbe sasa kwa jamii. Kwa sababu hata ukiangalia jengo la Kariakoo lilivyoanguka, limeanguka upande mmoja.
Okay.
Kaka, umefika Kariakoo pale?
Nimefika. Uko sahihi unachokizungumza. Yaani nilikuwa maelezo yake alivyokuwa anaelezea mtaalamu hapa nilikuwa nalitazama.
Sawa. Pamoja na hayo, wapima ardhi mna mkutano wa mwaka. Labda utuambie kidogo kuhusu hilo.
Sasa tumejipanga tarehe 3 mpaka tarehe 4 Disemba tutakuwa na mkutano wa mwaka katika hoteli ya Midland Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwepo wataalamu wa pima ardhi, lakini pia wiki hiyo kwa sababu itakuwa ni wiki ya ardhi. Tutakuwa na taaluma nyingine.
Sawa sawa.
Tutakuwepo sisi surveyors, watakuwepo town planners, watakuwepo pia na wenzetu land officers. Kwa hiyo tutakuwa na wiki ambayo ni wiki ya ardhi, tutatoa ushauri juu ya masuala ya upimaji na ramani. Kwa hiyo tunawakaribisha Jafari, Balkis, karibuni sana Dodoma.
Okay.
Asante sana.
Asante sana.
Mje tutajifunza mengi wiki hiyo. Karibuni sana.
Nitauliza maswali mengi sana nikija Dodoma.
Karibu sana, karibu sana.
Jamani, tunawashukuru sana, na bila shaka hapo kwenye wiki ya ardhi tutapata kuzungumza mengi sana, na hata kutokea Dodoma kuja huku tutazungumza.
Ni kweli.
Tunakushukuru sana Dr. Elifuraha Saliha. Nilichokichukua kutoka kwako, kuna elimu kubwa bado inahitajika katika jamii.
Sana.
Elimu kubwa sana. Na tunakushukuru zaidi Luther Matontu, na tutaungana kule kwenye mkutano wenu wa mwaka
Dodoma kwa kupata zaidi.
kabisa. Tunakushukuru wewe zaidi kwa kuwa nasi, lakini nikwambie tu kuwa furaha ya Watanzania ni kutokana na siku ya wanaume jana ilivyoadhimishwa na timu ya taifa ya Tanzania, timu ya vijana wa Tanzania, kwa kutupa furaha kwenda AFCON ya mwaka 2025. Na hiyo ni miongoni mwa taarifa ambazo atakuja nazo hapa Ahmed Hassan kwenye habari za michezo. Endelea kusalia nasi.